Asifiwe, ambayo inasema "Here I am, Lord, send me." Bwana asifiwe. So we are still going with the same verse, Isaiah chapter 6 verse 8. Isaiah chapter 6 verse 8. Tunavyojua Isaiah, Pastor pia aliwahi kutuambia kuhusu the book of Isaiah. Na kabisa kabisa Isaiah chapter 6. Isaiah alipokuwa anaitwa, Israeli ilikuwa katika in turmoil. Na pale ilipokuwa in turmoil, Israeli ilikuwa imegawanyika in two sides. There was the northern side ambayo ilikuwa Assyria, ndio alikuwa anatawala. Alafu there was this other side, the southern side, where now Isaiah aliitwa. And both places zilikuwa zinafanya hizo nini, they were all sinning against God, they had all gone against God. But God picked the southern part of Israel, ndiye alimtuma nabii wake Isaiah. Na sio ati wale wengine walikuwa wafanyi dhambi, walikuwa wanafanya dhambi. Lakini Mungu akaamua kuwa let me deal with the southern side. Bwana asifiwe. He chose the southern side. Praise the Lord. I think I should use that word, that he chose the southern side. So when he called Isaiah, alipomuita Isaiah, alimuita kwenye, as we all know, it was a vision. I'm just trying to summarize his calling. It was a vision where God spoke to him, akaona, Mungu akamwambia watu wake wanavyoteseka, watu wake walivyopotea njia. Na akasema, chapter 6 verse 8, "Then I heard the voice of the Lord saying, 'Whom shall I send? And who will go for us?' And Isaiah said, 'Here I am, Lord, send me.'" Bwana asifiwe. Napenda sana ile wimbo tumeimba mwisho. Oh, not the one that Elder Ufo sang, but kuna ule wimbo amesema kuwa nifinyange, nifinyange niwe kama, nitumie. Praise the Lord. Who is ready today to say nitumie? There comes a moment in life. Bwana asifiwe. Kuna wakati katika in every believer's life ambayo tunakuwa aware, tunakuwa alert that God is calling us. A time in our lives when the Spirit of the Lord is awakened to our mission on this earth. Bwana asifiwe. He calls us, kuna wakati anatuita. He calls us to go forth. Praise the Lord. He tells us to go forth, to step out in faith beyond our comfort zones. Pale anapotuambia kuna mara mbili, kuna kuitwa mara mbili. Bwana asifiwe. Kuna pale unapoitwa ambapo unaacha yote ile, unamfuata Mungu, unamfuata Kristo, unamkiri Kristo kama mwokozi wako. Bwana asifiwe. Then kuna kuitwa ya pili ambayo sasa upo ndani ya Kristo. Praise the Lord. Upo ndani ya Kristo. Mungu Kristo God shows you what is your calling. Praise the Lord. Where has he called you to be? Where has he chosen you to be? Kwa sababu tunaambiwa many are called but few are chosen. Praise the Lord. I want to believe that kila mmoja wetu hapa DPC Dodoma is chosen of the Lord. Mbona sisikie amen? Are you not chosen? Yeah? I want to believe that we are all chosen of the Lord and he has chosen us in different offices. Praise the Lord. Ametuchagua katika ofisi tofauti tofauti. Isaiah in a vision stood in the presence of God, overwhelmed in his holiness. Praise the Lord. Convicted of his unworthiness. Mara nyingi sana huwa tukienda mbele za Mungu. Mimi nakumbuka nilipoitwa katika huduma. Praise God. Nilipoitwa katika huduma, mimi nilianza, the call upon my life came when I was 8 years old. I've shared this before. I don't know kama ilikuwa kwenye service ama ilikuwa kwenye women meeting. I can't remember. But the call on my head, I came to the prophecy upon me being a minister of God, sharing the word of God. Nilikuwa na 8 years old. 8 years old, nilikuwa naenda kanisani bila wazazi wangu. Bwana asifiwe. In fact, the first time nilienda kanisa, nilienda kanisa la Wasabato. Kwa sababu nilikuwa napenda, nilikuwa na hiyo shauku ya Mungu, lakini wazazi wangu walikuwa hawaendi kanisani. So kuna jirani yangu, jirani yetu, mimi niko very young, jirani yetu alikuwa Msabato. So nilipomuuliza mama, mama naweza kuwa nikienda kanisani na hawa? Mama alikubali kwa sababu hiyo ni kanisa. It will stop me from doing other mischievous things, si ndio? So akakubali kuwa niende kanisa la Wasabato. Nikawa naenda hayo mafundisho yao Sabato, si unajua ukianza asubuhi hadi jioni. Mnakula hadi lunch kule, mnafanya sijui ndio ile ku break Sabbath.
Mnakula kule, mnafanya kila kitu kule, lakini hapo in the afternoon kuna mafunzo ya wageni and all that. So nikaingia hadi mafunzo, ikabaki kubatizwa katika kanisa la Wasabato. Sasa ile siku tunafaa kubatizwa, baptism was to happen that weekend. Nikawa nimeambiwa nahitajika na nguo nyeupe. Si mama aliniruhusu kwenda kanisani. All this time I'm communicating with my mom. And my mom is like, si bora ni kanisa. Hajaenda sehemu nyingine. So I was to be baptized. Ikatokea kuwa my grandmother was visiting. So my grandmother akasikia hiyo asubuhi ninajitayarisha kwenda kubatizwa, either that morning or that evening before the next day ya kubatizwa. Wacha mama afoke, bibi yangu afoke. She shouted. Yani alimweka babangu na mamangu, tunasemaga aliwaweka chini. Akaanza kuwauliza, mbona mnapoteza mtoto? And so from there mama nini, bibi akamwambia mama, sitaki kujua kama Jumapili uko kazini ama uko kazini. Na wewe baba, sitaki kujua kama uko kazini ama mko kazini. Jumapili lazima Susan aende kanisa la Anglikana. Lazima muonyeshe huyu mtoto kanisa. And so si mama yao amewaambia lazima nionyeshwe kanisa. Mama yao amesema lazima nionyeshwe kanisa. Basi wakanichukua, tulikuwa tunavuka very busy highway. Asante. Wakanivusha hiyo highway. Wakanipeleka, wakanivusha, nilipokaribia karibu na kanisa, wakanionyesha ndio ile. I'm serious. Nikaonyesha, unaona hiyo? St. Stephen's Anglican Church. Hapo ndio utakuwa unaenda. Diligently, I started going to St. Stephen's. Watu wakaanza kuuliza, katoto kanakujaga peke yake ni nani? Ni mtoto wa nani? Then I started singing the choir. Nikaenda audition. Nilipoenda audition ya choir, ilikuwa audition wanaona kama utaimba Sunday school, utaimba English choir ama utaimba the main choir. Nikapita nikaekwa the main choir. So I was going, nilikuwa naimba choir. So this day an evangelist came to church. Akaja kanisani kwetu, Evangelist Teresia Wairimu, ambao wapo Kenya, wanaweza wamepitia Kenya ama wamesikia preachers of Kenya, they might have heard about her. She's an evangelist. So that day akaja kanisani. Baada ya kuimba kwaya wameimba, you know how Anglicans sing. Hamna ile the Holy Spirit sijui nini. Lakini ndio tulikuwa tunaanza kuamsha uamsho wa Anglican Revival ilikuwa inaanza. Teresia akanishika mkono hivi, akanileta mbele. Akasema, do you see this girl? This small girl, namuona akienda mbali sana katika huduma. Namuona akimtumikia Mungu kwa mataifa. Namuona akiwa mwanamke mjasiri katika uwepo wa Mungu. So this call came when I was very young, but I had no one to nurture me. Bwana asifiwe. There was no one to nurture me. I didn't know how to say, here I am, Lord, send me. Bwana asifiwe. That goes to the parents. Ehe, nimekumbuka hii nilishare kwa Benfei. This goes to the parents. How you bring up your children matters. Bwana asifiwe. That really matters. So my call came when I was very young. I didn't know how to say, here I am, Lord, send me. Lakini hapa tulipo ni watu ambaye tuna uamsho. Bwana asifiwe. Tunajua kulisikiza neno la Mungu, tunajua kulisikiza sauti ya Mungu. So pale anapokuita anakuambia njoo unitumikie. He does it, but he doesn't give you any directions. Anakuambia okay, ukianza kunitumikia leo, mwezi ujao utakuwa Amerika. Ukitoka Amerika utaenda sijui wapi. Hapana. God's call comes one at a time. So I want to ask you, if he calls you, what will your answer be? Bwana asifiwe. The call of God is very personal and purposeful. Bwana asifiwe. Mungu hakurupuki tu akakuita, Elder Mary njoo unitumikie. Hapana. Anakuwa ana purpose in your life. Jeremiah 29:11. He has a purpose for your life. He knows kusudi lake ndani ya maisha yako analijua tayari. Biblia inasema ni Jeremiah alisema au who was that prophet? Akasema nilikujua ungali tumboni mwa mama yako. Bwana asifiwe. Inamaanisha even before you are conceived, God knew that Elder Ufo is coming to this earth. And when he comes to this earth, He is going to be a doctor by profession, but he's also going to serve me. Hallelujah. Kwa hiyo tuna yani ile pale anapokuita, anakuita ila anajua he already has that purpose in your life. He already knows what route he wants you to take. He already knows what route he wants, which way he will go with you. Kwa hivyo sisi kwetu ni kusema tu ndio Bwana nitume. Isaiah did not have a full plan, but he was ready. I'm very sure alikuwa anajiuliza, hivi Mungu amenionaje? Bwana asifiwe. Alikuwa anajiuliza, mimi kwani Mungu ameona nini ndani yangu? Why me? Why me? Already tunaambiwa, yani ndiye atakasike hata mdomoni, aliwekwa kaa la moto. Meaning he was also sinful. Praise God. Alikuwa hayupo mtakatifu, ila aliwekwa hadi kaa la moto ili kumtakasa. Anapoenda kuhubiri, aende kama ametakasika na Mungu ndani yake. Praise the Lord. Kwa hiyo alikuwa hata yeye mwenyewe alikuwa, yani he's not even worth that call. But God picked him. Just like he's picked you today, he's speaking to you and he's speaking you today. No matter what you're going through, no matter what kind of lifestyle you're living, God's call is very purposeful and it's very personal. Hata anapomuita mtu, anaweza kuita tuko kikundi cha watu 80 au 100 hapo. Lakini anapokuita wewe, hawaiti kama ninio kikundi. Anakuita wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Anakuita wewe mwenyewe. Mwingine atasema, mimi sasa ninatuma hivi, mimi sasa nitafanyaje? Nikamkumbuka Moses. Praise God. Nikamkumbuka Moses katika Exodus 3:10. Hajielewi, hajui aanzie wapi. Alafu kitu kikubwa tunachokikumbuka, alikuwa ni kigugumizi. Praise God. Alikuwa kigugumizi. Nikakumbuka mimi nimeimba choir, as I tell you, from age of 8 years old. Na nikaendelea hivyo, baba akawewa akapata transfer akaenda Nakuru in Kenya. Pale Nakuru pia nikaingia choir. My choir director alikuwa kigugumizi wa ajabu. Yaani yule akianza kuongea akitaka kusema Susan mpaka achape mguu, na achape polepole, anachapa na nguvu. Yaani anachapa mpaka unasikia hivyo, umesikia imefanya pa, ndio neno litoke ndani. Lakini akianza kuimba hamna kigugumizi. Yaani husikii kabisa hata anapokufundisha, lakini anapotufundisha chords, anapotuelekeza Susan fanya hivi, fulani fanya hivi, hamna kigugumizi. Lakini sasa mnapiga story, akitaka kuongea pa, ndio iweze kutoka. Kama Mungu aliweza kutumia Moses. Sasa ninapo picture Moses akilia kuwa yeye ni kigugumizi, ina maana haikuwa kigugumizi tu nyepesi ambayo you can communicate very easily. It must have been heavy. I also have another uncle, pia kigugumizi. Huyo alikuwa akiongea atakata shingo kabisa, hadi ufikiria anataka kuvunja shingo ndio neno litoke. Lakini Mungu alipomuita Moses, alimuita akijua ni kigugumizi. Praise the Lord. Akamwambia kuwa, so now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt. Bwana asifiwe. Tunamkumbuka Samuel. Samuel alikuwa anasikia sauti ya Mungu, hajui kama ni Mungu anamuita. Anarudi anamuuliza Ananio, umeniita? Anamwambia hapana, mimi sijakuita. Alipofanya hivyo mara mbili mara tatu, akaambiwa nao akikuita sema, here I am Lord, speak to me. Bwana asifiwe. Speak, your servant is listening. There are many times na sisi tunaitwa, hatuelewi kama ni Mungu anayetuita. But kama kawaida huwa tunahubiri hapa kila siku, tunasema hapa kila siku, when God speaks to you, it is founded in the Bible. Praise the Lord. Kwa hiyo unapoitwa, definitely huo wito wako uko kwenye Biblia, haitatoka nje ya neno la Mungu. Na kwenye neno la Mungu, Mungu anatuambia enendeni, go and preach to the nation and make people disciples. So anapokuita utashangaa anakuitaje. At times tunaanza kujiuliza, kweli ni Mungu ameniita? Let me give you an example. Elder Ufo yupo anafanya program China. You meet different people from different walks of life.
You sit, you talk. Then unaweza ukafeel kuwa, can I tell this person Jesus loves him? Alafu unarudi unasema, huyu ni Mchina, anaweza akaninio labda. That's already doubt umeplant. When you want to tell somebody about God's love, that means it is of God. Praise God. Hapo ndio pale umeitwa kuwa kusema, kumtangaza, kutangaza Injili. You don't have to stand on the pulpit. Kama hivi tunaposimama, tunapo share the word of God. It doesn't have to be here. It can be anywhere. Pale umeitwa. Pale Brother Jibusi huwa anasafiri sana. Huko anapoitwa, anapo check products zake huko ameenda, wale anaowapitia, je, unawaambia Yesu anawapenda? That is where your calling is. Praise the Lord. Sio lazima usimame hapa. Mungu amekuita ili pale alipokuweka, hapo hapo ndio pale amekuweka, you can serve him there. Hapo hapo aliyokuweka. Jeremiah chapter 1 verse 5. Ndio hapo Mungu anamwambia, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Yani he was appointed as a prophet. Biblia isemi, I am appointing you. Are we together? Biblia imwambii I am appointing you, hapana. Inasema I appointed you. That is past tense. Meaning when he formed him in his mother's womb, alijua tayari kuwa huyu atakuwa nabii wangu. Na wewe Mungu anajua tayari, anajua kusudi lake kwako ni nini. Kusudi lake kwako ni nini? Wafuasi wa Mungu waliitwa kutoka kwa different types of biashara walikuwa wanafanya ili waende kuvua nafsi. Na hata leo Mungu anakuita that place where you are, that college where you are in. Bwana asifiwe. Hapo hapo chuoni, hapo hapo ndio hapo Mungu alipokuita kwa saa hii. Don't wait for evangelism ifike, tunaenda kuhubiri sijui wapi, au tunaenda kugawa nini msaada sijui wapi, hapo ndio unasimama kuwa that is where God wants to use you. Hapana. It is where you are now. That is where God wants to use you. Lakini tumejiwekea barriers. We have so many barriers. Tumeweka, what do we call them in Swahili? Barrier, mipaka. Tumejiwekea mipaka sana sana sana. Yaani tumejiwekea mipaka. Ile Mungu anakuita unashindwa kusema nitumie. Utajipata mara nyingi mtu anaona mimi sijatosha. Praise the Lord. Mtu anaona mimi sijatosha. Naona I am not qualified. But the word says God qualifies the called. Eh? Aliyemwita Mungu anamuequip. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha anapokuita tayari tumesema ana kusudi ndani yako. Ana kusudi lake liko ndani yako. Kwa hiyo anapokuita, anakuita akijua amekuita ukafanye jambo fulani. Kwa hivyo unaposema I am not qualified, you're lying to yourself. Huwa unakuwa hujiambii ukweli kabisa, you're not telling yourself the truth. You're lying to yourself. Mara nyingine pia tunasema sasa Mungu ameniita. What am I going to do? Where am I going to go? Unakuwa unaogopa. Unaogopa ule wito. You don't embrace the calling because of the fear that is in you. Ila unasahau kuwa Biblia inatuambia mara zaidi ya mara 365 kwa usiogope. Praise the Lord. Anakuambia kabisa usiogope. Na tena Jeremiah 29:11 hiyo hiyo inasema tena, He has plans for our lives. Alafu nyingine ni distractions. Nakumbuka in my previous work ilikuwa imenizuia sana kufanya huduma kwa sababu most of the times I was on the road. Saturday, Sunday, hiyo ndio wakati mimi nitakutana na watu. Saturday, Sunday, hiyo ndio wakati nina vikao. Nikaacha almost 80% of huduma sasa nilikuwa sifanyi. Distractions. Mungu anapokuwa kukupa hiyo kazi, Mungu ndiye amekuweka hiyo sehemu ulipo. Mungu ndiye amekupa hiyo cheo. Sasa mbona tusimweke mbele? Kama if God has, you prayed for that job, you prayed to be called to that college, you prayed to serve where you're serving today. But when you get this, now you're so busy, you forget about God. Tunakosea wapendwa.
Tunakosea sana. Let us never be busy for God. Bwana asifiwe. Let us never be busy for God. Now, don't ever say you're not qualified. Now, when the wake up call came to me, sasa nimeshakuwa mtu mzima. In fact, I went into active ministry about 10 years back. Sio miaka mingi, just 10 years back. Na huo wakati, kuna siku pastor, either Pastor James au Pastor Chacha, aliwahi hubiri hapa akasema kuwa kuna kuitwa aina mbili. Au ni wewe ulisema kuna kuitwa pale umerelax, ehe, it was Elder Ufo. Kuna kuitwa pale very humbly doing your everyday life, but kuna kuitwa pale unachapwa kiboko. Bwana amejaribu, amejaribu, anasema huyu acha nimuingize katika mdomo wa samaki kama Yona. Nikimuingiza akiwa kule ndani atajua sasa, atatafakari kabisa, hapo ndio atajua kuwa nimemuita. There are those two callings. Mimi nilipoitwa saa hii nimesimama hapa 10 years ago, I got so sick. Praise God. I got so sick. Nikaenda hospitali. Nilikuwa naishi Dar. 8, 10 or 8 years back. Nilikuwa naishi Dar. Nikaenda hospitali wapi? Nikaenda hospitali wapi? Wakaniambia, hebu enda Muhimbili. So kwa connections na my then boss, nikaenda Muhimbili. Nikafanya vipimo vyote. Hamna ugonjwa. Lakini wakaogopa kunirudisha nyumbani kwa sababu nimeletwa na kiongozi. Sasa wakashindwa, huyu tutamfanyaje? Ila there was no sickness. Hadi mwisho sasa huyo mganga mkuu akasema, ai, huyu mnamweka mnafanya nini? Just let her go home. Wakaniambiaje? Daktari sasa siku amekuja sasa kusign discharge sheet. Akaniambiaje, Madam Susan, naomba utafute njia mbadala. Huyo ni daktari. Kaniambia kabisa, Madam Susan, jamani tumejaribu. Sio umeona vipimo vyako vyote viko sawa. Si tunashindwa nini kinakuuma? Hapo nashindwa kulala. Siwezi kulala, siwezi kajiekelea hivi nilale. Nikijaribu hivi kulala, nitashindwa kupumua, nitashindwa kufanya nini? Yaani nahangaika tu, alafu joto linaanza kupanda, joto limetoka wapi sielewi. Aliponiambia tafuta njia mbadala, hapo ndo nilijua mimi mbadala mwingine nayejua ni Yesu. Hakuna mahali pengine naweza nikaenda. Siwezi nikaenda kwa mganga, siwezi nikafanya nini. That was a wake up call for me. And when I went back home, that thing kept on ringing in my head. Nimerudi, niko na Leslie, my daughter Leslie and Shekinah. Leslie ananiambia, Mama, sasa hivi we just need to pray. We just need to pray, there's nothing. Nikaona sasa, hapo by the way, hapo ndo nilihangaika hangaika, bado nimepotea. Nikaenda kwa mama, inaitwaje maji ya upako, nilipaka. Namtafuta Mungu. I am being honest. Nilipaka maji ya upako, nilipaka mafuta ya upako, nilikanyaga mchanga, yote namtafuta Mungu, lakini nimeshindwa kwenda pale the only true connection ambaye ninaye ndani yangu, nilishindwa kwenda kwake because I was seeking just justification of what I'm going through. Nimejisahau kuwa mimi tamko lilitamkwa juu yangu kuwa nitakuwa mtumishi. Nimekuwa wayward, nafanya vitu vyangu, nafanya, naendelea. Siku zile nitajisikia nitaenda kanisani. Siku zile sijisikii nitakaa nyumbani. Siku zile nikisikia ndakamwamko kwa kwenda kanisani, nitaenda 2-3 Sundays alafu narudi nakaa. All those I was seeking God. Until the day I said, this surely is different. Nikajifungia chumbani kwangu. Sikutoka. I could not fast for many days because I was not well. But nilifast 24 hours. Sikutoka nje. Nikafunga mlango nikamwambia, sasa Leslie anajua mamake alikuwa hajisikii vizuri, atakuwa Mami, are you okay? Naambia niko sawa, be at peace, I'm praying. I locked myself in that room for 24 hours. I did not pray. I asked God, what do you want me to do? That was my question. Nilijilaza hivi nikamwambia Mungu, Mungu mimi huyu hapa. What do you want me to do? What do you want me to do? I couldn't pray. I couldn't say, oh God, heal me. Nilisema Mungu, what do you want me to do? I surrender. Nimelala chini nikasema, God, I surrender.
And that night I went into a trance. Praise God. Na hiyo ndio siku Mungu akaongea na mimi akaniambia, go to the world and share my word. And since that day I have never looked back. Na hapo ndio nikaanza kuuliza. Nikaanza, in fact nilikuwa naimba huo wimbo Elia aliimba, nifinyange nifanye kuwa mwana wako, nitumie. And I started singing that song. And when I was singing that song, I was like, God, mimi sio mhubiri, sijawahi enda chuo cha kuhubiri. Unataka nifanye nini katika ufalme wako? And God started sending women my way. God started sending women my way, and I was counseling these women. And every time I counsel a woman, I'm still going back to God and asking God, God, show me where do you want me to be? Analeta tena wanawake wengine, narudi tena. God, show me where do you want me to be? Hearkening to the voice of the Lord. Praise the Lord. Being alert to your call. Akanionyesha kabisa, hapo sijaenda chuo cha counseling. Sijafanya counseling, sijafanya chochote. But God was using me to counsel people. That is what it means by he equips the called. He doesn't call you na akakuacha pale. He will equip you no matter where you are. As long as you are on track with him. Upo katika laini na kile kama anavyosema, give yourself to me and I will use you. Whom shall I send? Praise the Lord. Whom shall I send? And immediately you say, yes, Lord, here I am, Lord. Send me. Atafanya kama vile alifanyia Isaya. Atakusafisha. Mimi in that vision, I actually saw. I didn't see Christ as Christ. But my feet were being washed by this very bright light that I didn't know what it was. My hands were being washed. My face was cleaned. And after this, I was told, now go. When he calls you, he equips you. Na hapo hapo akafungua njia ya nini, ya inaitwaje? Akafungua njia ya nini, scholarships. Yaani scholarships zilikuwa zina, na kwani nilipatia wapi? Facebook. Scholarship ya nini hiyo, ya ministry, scholarship ya counseling zilikuja hivyo. I did not pay even a single coin. From my first degree as a Christian counselor hadi nasoma sasa degree ya mwisho, sijawahi lipa hata senti 5. Labda ile nitolee sasa lecturer, alafu pia supervisor wangu nilipokuwa nafanya my final degree PhD, namtolea sadaka ya asante. Sijawahi toa hata senti 5 kujifunza. That means when you align yourself with God, God knows your situation. Anajua unachokipitia. Anajua sehemu upo sasa pale anapokuita. Na kama anajua sehemu upo pale anapokuita, anajua huyu mwanangu nimemuita yupo chuo. Anategemea wazazi wake. Wazazi wake wenyewe hawana uwezo. I will equip him. Praise the Lord. I will equip him. Mimi mwenyewe sikujua hata njia ya kwenda. I didn't know which road to go. But nikafungua Facebook hiyo siku. Tunaangalia kama kawaida. Nilipofungua Facebook, nakutana na scholarships. Nikafikiria hizi ni michezo za matapeli. But my heart was just moved. Do this, do this. Na nilipojaza hizo form zao, nikaambiwa we are glad to inform you that you can enroll to our college. Our African branch is in Ghana. Bwana asifiwe. My first trip to Ghana nilienda nikiwa na 1,000 ya Kenya mfukoni, kwa sababu ticket nililipiwa, nilikuwa hata sina senti 5. Nilienda 1,000 ya Kenya, it's 20,000, sasa ni 20, 20 or 18,000 ya Tanzania kwa saa hii. Naenda nchi geni, sina hata senti 5, but I am trusting on God's call. I am trusting that if God provided this ticket, God provided accommodation, God is going to provide the food. And that is how I left to go to Ghana. And sikuwahi lala njaa, sikuwahi complain. Praise the Lord. When he calls you, he equips you. Praise the Lord. Tusiwe kama Moses. He doubted and said, who am I na kigugumizi changu? Who am I that you're sending me? But God assured him, I will be with you. Hata leo Mungu anakwambia, I will be with you. All he needs is the heart of surrender. Bwana asifiwe. He just needs a heart of readiness, a heart of total surrender. Jiachie pale mbele zake. Kama unaona vile Shekinah anavyoni trust, because she knows I'm the mother. Anajua mamake hawezi akamkosea, hawezi akamkosesha njia. The same way a child trusts the parent, that is how we should trust God. Tujue kama tusiwe na but, tusiwe na oh, tusiwe na ai, nitafanya nini leo, nitaenda wapi hivi, nitafanya nini. Nakumbuka kwenye Luke chapter 9 verse 59 to 62. Mungu Yesu alimwambia, inasema verse 59 inasema, he said to another man, follow me. But he replied, Lord, first let me go and bury my father. Jesus said to him, let the dead bury their own, but you go and proclaim the kingdom of God. Still another said, I will follow you, Lord, but first let me go back and say goodbye to my family. Jesus replied, no one puts a hand to the plow and looks back if it's fit for the service in the kingdom of God. Hakuna vile unapoingia shambani, unaanza kulima kidogo alafu unasema, ngoja kwanza nikarudi nyumbani nikaangalie kama ile chakula niliacha ipo. No. When you start digging your farm, mtu anaanzaga anasema nikianza hapa leo nitamalizia hapa. But you start, you don't look back. Praise the Lord. A heart of readiness does not say, let me fast. When Jesus mentioned this, Jesus was not against responsibilities. Not at all. Not at all. He was teaching that delayed obedience is disobedience. Anapokuita pale, unakuwa hautii. Anapokuita pale, unakataa. Ndio yale yangu ya kuambiwa tafuta njia mbadala. Manake sasa amejaribu, ameona, huyu wacha nimpige kiboko kwanza. Nikimpiga kiboko akitoka hapo atatambua kuwa mimi ni Mungu. When he calls you, don't have excuses. Are you ready to say yes to God? Are you ready to say yes to God? Send me to my family to be a light. Familia nyingi zina magogoro. My family to be, kama example, I was sharing with the pastor the other day. We had to go into prayers kuomba. Manake kuna babangu mmoja huyo alikuwa yani yeye sangoma ndio rafiki zake. Yani yeye na mganga ni mganga na yeye. So he did this for a very long time. He died quite a number of years ago. But on his deathbed, alimuita my mom. Akamwambia my mom, Jane. My mom's name is Jane. Akasema, Jane, huyo Mungu unayemwabudu usimwache. Manake kama sio Mungu ningekuwa nimeangamiza familia yako. Kama sio Mungu, kila mara nikijaribu kuangamiza familia yako, kitu kinanitokea cha ajabu. Kila mara nikijaribu kuangamiza familia yako, kitu kinanitokea cha ajabu. Hadi mama akamwambia, yeye huyo ndio mganga wangu, nikuombee na wewe ufe na amani, because he was dying. Akamwambia mama, kweli naamini kuwa Mungu kweli yupo, kwa sababu nimejaribu yote nimeshindwa, niombee. And he prayed for him and the next day he died. Kwa hiyo we can be a light to our family. I have shared before. Nimewaambia sasa hivi nikienda kanisani, mama alinionyesha, niliambiwa ndio ile kanisa. But now my parents are ministers of the word of God.
Amen.
God used me in that family. You can be the light, the beacon in that family. Unaweza kuwa wewe ndio unampenda Mungu, hakuna mtu mwingine katika familia yenu anampenda Mungu, lakini Mungu anaweza akakutumia wewe ukakomboa familia yako yote. Right now in my family tuna wachungaji. Pale kwa huyo babangu ambaye alikuwa mganga, ana mchungaji. Why? Because we took that liberty, we said yes to God. Mimi kwanza nikiongoza, nikileta my parents into salvation, nilikuwa sijaanza ministry. Lakini pale walipoona huyu mtoto anaabudu sana, anafanya hiyo, wakasema, Hii kanisa itakuwa ni nzuri, mbona na sisi tusiende tukajionee? Na wazee wa kanisa pia walikuja wakatutembelea nyumbani. And that is how the walk started. I prayed for my father when he was receiving Christ. Ni mimi nilimuongoza kwa sala la toba. So you can be used as light in your family. God can use you as light in your workplace to show his love to other people. Pale unapofanya kazi, usisubirie kwenda mbali. I always say don't wait, don't wait. Hapo amekuita hapo. Yule nini deskmate wako, bwana nini ambaye mnashare workspace naye, hapo hapo ndio unaanzia, usianze mbali. Hapo hapo. Kuna watu ambao wanaumia. You should tell God, send me Lord to the broken, to the hurting, to the lost. Nimeona juzi katika social media kuna mchungaji mmoja, yeye baada ya kusema Bwana Yesu asifiwe, anasema asifiwe Bwana somebody somebody. That is what they are saying. And this is a woman. Anaitwa Mfalme. If I say that, you know who that is. Kila wimbo unaimbwa kanisani unaimbwa kumtukuza yeye. Kila wimbo unaimbwa kanisani ni kumwabudu yeye. And the church is full. That shows how many people are lost. That shows how much people need salvation. That shows how much people need to know Christ.
Yes.
The other day, kwa wale ambao wanajua, especially vijana, najua wanajua hili. We have a podcast ambayo huwa tunafanya. A few weeks ago tulikuwa na panel of discussion. Katika hii panel of discussion we were discussing relationships. Tulikuwa tunaongelea relationships. Pale tulipokuwa tunaongelea relationships, most of the people ambao wanakuja pale, they are born again. Wanamtambua Kristo. Mtu mmoja akasimama akasema, mimi simwamini Mungu yupo. And that was his stand. And I told him God is there. And he said, kwanza hii imani ni yule mtu ambaye hajielewi kabisa. Huyo ndiye anajua kuna imani. Nikajua this is not the right forum. Hapa tutabishana hadi kesho. Nikaambia Brother Tumaini, huwa tunafanya naye. Nikamwambia mwanangu, huyu ni wa kualikiwa an episode. Hatumwachi hivyo. And we did that. So last week nikamwalika, nikamwambia, leo kwenye podcast nakualika wewe. Yale mambo ulikuwa na discuss, naomba leo discuss at least uone. Naomba nijue huo ukweli wako. Praise the Lord. The same time alipofanya hivyo, nikamuita a young lady, mnamjua Jackie Mwarabu, she's a musician, gospel minister. Jackie Mwarabu nikamwambia, unamkumbuka yule mkaka aliyekuwa wakati wa panda? Akaniambia ndio mama. Nikamwambia sasa leo nimemwalika kwenye Ninio podcast, ila naomba na wewe uwepo, asione kama mimi mtu mzima nabishana na yeye. Jackie akaja. Akaanza, mimi simwamini Mungu kwa sababu ya 1 2 3 4. Jackie akamwambia, Na yeye akamwambia Biblia inasema 1 2 3. Akasema Biblia ni kitabu. Nikamwambia ndio, ni kitabu kiliandikwa na watu wale wa Mungu. Mungu alikuwa na guide watu ambao wanaandika kile kitabu. Then I realized, then I asked this guy, ulipozaliwa, in fact anaitwa Munga, nikamwambia kidogo tu ungeitwa Mungu. Sasa pale nikamuuliza Munga, hivi ulizaliwa kwa dini gani? Manake nina uhakika babako na mamako hawakuzaliwa bila dini. Akasema mimi nilizaliwa Mkristo, baba Mkristo, mama Muislamu. Nikawa kwenye Ukristo, alafu sehemu tulikuwa tunaishi ilikuwa karibu na msikiti. Yaani unatoka fence yetu unaingia kwenye msikiti. Nikasikia mawaidha yao, nikayapenda, nikaacha Ukristo, nikaingia kwenye Uislamu. Nikawa Muislamu kwa muda tu, alafu pale nikaona sijaridhika. Nikahama pale. Nikamuuliza, oh, ndio ukapata sasa mtu akakwambia kuwa Mungu hayupo? Akaniambia, nikapata mtu akaniambia ukweli. So there are so many people who are lost, who believe in lies that have been twisted to be truth. Na ni kazi yetu sisi kutransform hawa watu. When somebody comes to you with such mada kama hizo, stand your ground and prove to this person that God is alive. Stand your ground and show this person that God actually lives in you and you've seen his work. Because anaponielezea, he's speaking about Faith. He's speaking about believing, but now he's believing the wrong things. Kwa sababu alienda, labda alienda kwa hizo kanisa za Asifiwe Mfalme, akaona hamna majibu. Akaenda akapakwa mafuta ya upako, hakupata majibu. He didn't have the knowledge like I had, kujifungia ndani kuomba Mungu na kutafakari Biblia, nikajua ukweli. So it is upon us kufanya hivyo. Biblia inasema mavuno ni mengi, ila wavunaji ni wachache. Watenda kazi ndio hao, the harvesters, yeah? Ni wachache. Hao watenda kazi ndio sisi. Lakini tukinyamaza, je, ni nani ataenda? Who will go for the Lord? Who will speak for the Lord? Kama tumenyamaza sisi. Vijana kwanza, vijana in campuses. Just a few days ago I was counseling a lady ambaye alijiingiza kwenye sect. I'm talking about Dodoma. Kajiingiza kwenye sect ambayo haelewi ni sect. Lakini kwenye hii sect wameambiwa wavune watu. Na anasema sio yeye tu, ni vijana wengi. Unapewa mission, unaambiwa nenda club hii, nenda club hii, nenda club hii. When you go to these clubs, ukikutana na mtu mkafanya tendo la mapenzi, umemvuna. Unaambiwa pale, when you join together in this sect, this person has been harvested. Automatically, that seed has been planted in the kingdom of the darkness. And she's saying she has done this, she had done that. Hadi amefika mahali ameanza kuwa depressed. Hajielewi, anaona ni kama hata anapotumwa anapata uzito mkubwa kabisa. So I started leading this girl into salvation, knowing very well that this is a girl God has called. Mungu amemuita. That is why even if she's in that thing, she was in that thing, anapoitwa, anapovuna nafsi, she's feeling guilty because the truth is in her. So anatafuta mtu wa kumwambia ukweli. Sasa mimi angekuja kwangu kama counselor, nikamcounsel, lakini sijamwambia utukufu wa Mungu, sijamwambia nini uwezo wa Mungu, si amepotea? So there are many like this. Katika chuo unatembea na mtu unamuona huyu, unajua vizuri kwa vizuri sana kwao hawana chochote. Hata mamake anapokuja kumtembelea nini shuleni, labda yeye ndiye amemgawia fare. Where is this girl getting money? She doesn't have any businesses she's doing. Where is this young man getting money? Anza kujiuliza and know that you are the one who God is sending you to deliver this person. What will you say? What about you? What will you say? Wengine wote tumewataja katika Biblia waliacha yao wakamfuata Mungu. Mimi ilifika wakati wangu nikaacha yote nikamfuata Mungu. What about you? God is speaking to you today. What are you willing to do? As I finish up, I just want to share about the power and the reward of obedience. Bwana asifiwe. The harvest is truly plenteous, but the laborers are few. Matthew chapter 9 verse 37. Yaani Mungu anajua ana ni kweli. Ni kweli. Tumeangalia kwenye Isaiah, there was the north and the south. Mungu akatokea Isaiah akiwa anaishi the south. Hapo tu kwenye south alikuwa yeye hatoshi. There is so much to do in the kingdom of God, brethren. Na sisi ndio tutaweza kufanya. When we step out in obedience, God equips us. The Holy Spirit empowers us. Praise the Lord. Acts chapter 1 verse 8 says, "But you will receive power when the Holy Spirit comes to you, and you will be my witness in Jerusalem and in all of Judea and Samaria and the ends of the earth." We are the apostles of today. We are the disciples of today. Sisi ndio wafanyikazi katika uninio ya Mungu, ufalme wa Mungu. What is holding us? Why are we dilly-dallying? In Joshua chapter 1 verse 9, where God tells Joshua to be strong and courageous on taking over leadership of the Israelites from Moses, and that God will be with Joshua. Joshua alikuwa mdogo, lakini Mungu akasema be strong and courageous because God's promises that he will never leave or forsake us still stands true.
Anaposema sitakuacha, alafu hakuna kitu nimegundua Mungu anapenda or something that actually challenges God. Like when you stand and tell God, Father, your word says. Baba, your word says that you'll never leave me nor forsake me. Why am I going through this as I serve you? And watch God work. His promises are all through the Bible. His promises are all through the Bible. Kwa hiyo tuwe na hiyo ninio, we should know when God calls us, know when to answer. Now I know He is calling you today. What is your answer? Praise the Lord. I'm asking you, what is your answer? God is not looking for perfect people. He has never looked for perfect people. He looks for willing vessels. I ask you today, I ask you today, what is your answer? What is your answer? Naomba tutafakari tu hiyo as the worship team comes. Naomba tutafakari hiyo. Ujiulize, what are you going to say? Will you step into the divine purpose that God has called you to? Or bado unataka you are weighed down with excuses? I am sure even just this morning when we were doing the worship, tulipokuwa tunafanya praise and worship, uwepo wa Mungu ulikuwa hapa like something else. And I am sure He's ignited your hearts with desires to follow Him, with desires to serve Him. But what is your answer? Are you going to say yes to the will of God? Are you ready to serve Him where alipokuweka? Are you ready to follow His word? God is still asking, whom shall I send? The world needs voices of hope. The world needs healing. The world needs the truth. Are you the one who's going to tell the world the truth? Ama utamsubiria mtu unaona kabisa huyu anahitaji Kristo, lakini unasubiria ukutane na Elder Ufo umwambie kuna ule mtu kule amefanya hivi. Start with saying Yesu anakupenda. I have discovered that's a very, very beautiful conversation opener. Pale unamwambia tu Yesu anakupenda. Unaweza ukapata saa zingine unamwambia, I have done that before and trust me, that woman needed Christ. Yaani alikuwa amefika sehemu hajui afanye nini. Yaani amefika sehemu anaona afadhali ajitoe maisha. But I met this stranger at a shopping mall. Na nilipokutana naye at a shopping mall, nikamwangalia, Roho wa Mungu akasema, tell that person God loves them. Na nikaenda nikatabasamu. Nilipotabasamu akaniangalia ni kama yani, why are you smiling? What is so good about this day? Why are you smiling? And when I told her, Yesu anakupenda, she broke down. She told me, dada, umetumwa. Umetumwa na Mungu. Nilikuwa nimefika mwisho. Sijui nifanyeje, sijui niende wapi, sijui nifanyeje, nimefika mwisho. Hapa nilikuwa nimefika, ninajiuliza nitaenda kununua ninio sumu ya panya wapi. Just because I nilikubali mwito wa Mungu, nilikubali kutumika. I agreed and I said yes. If I didn't say yes, nikaona Roho Mtakatifu we nawe, nikatoka nikaenda zangu, what would have happened to this woman? How alert are we to the voice of God? How alert are we ready to say, mold me, nifinyange, nitumie jinsi upendavyo? Kwa sababu tunajua vizuri sana kuwa He already has a purpose for our lives. He knew us in our mother's wombs. Kwa hiyo tayari tunajua kuwa tumeitwa. Tunajua kuwa tumeitwa. Lakini je, unakubali huo wito? Unakubali huo wito? Naomba tusimame. Sing the same song you're in. As we stand, I want us to tafakari, tujiulize.
Are you ready? Are you ready? I want to stand with somebody today who will actually say that, Lord, I am ready for your call. Lord, I am ready to serve you. Use me, Lord. Use me, Lord.
Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Thank you.